Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons, kaka wa Diamond Platnumz ameweza bwana kujitokeza hapa kwa Nana Dolls baada ya Nana Dolls bwana kuwa amevujisha conversation au chats zake pamoja na Diamond Platnumz, lakini issue ambayo Nana Dolls alikuwa akilalamika ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz bwana hajamtagi kwenye video ambazo anakuwa anazipost wakati Nana Dolls pia ameshiriki katika kushoot video ya mapozi na alikuwa ni video queen ambaye amecheza na Mr. Blue. Manipata vizuri. Sasa kuna sehemu ambazo Nana Dolls amefuta zile conversation, amefuta message, lakini watu wameweza kuzizoom na kusema na kupata kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Unajua zile. So Nana Dolls amefuta, lakini kuna vibaadhi vya herufi vinaonekana, kwa hiyo watu waka connect dot na kupata sentensi nzima kwa ujumla. So Romy Jons naye bwana ikabidi ajitokeze hapa kwa Nana Dolls baada ya kuona hizi conversation. By the way, watu wanasema kwamba ni kama Diamond Platnumz alimuuliza Nana Dolls, nataka nikuone nao, uko wapi? Nana Dolls akamjibu niko nyumbani, na akawa ameendelea hapa Nana Dolls kwa kumpostia video yake ya mapozi, alafu anakuja na kusema kwa hiyo mbona mimi hunitagi au hutaki nipate followers? Unaona bwana, na akaweka kiemoji cha kuhuzunika. So conversation bado zilikuwa zinaendelea, lakini Nana Dolls alikomea hapo. So watu wakachukulia kwamba Nana Dolls alikuwa hataki tuone, alikuwa sio kwamba nia yake ilikuwa ni story ya kutagiwa, bali nia yake ilikuwa ni tuone kuwa waga wana chat yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na watu pia wakaanza kusema kwamba Nana Dolls ni kama anamtaka Simba kimapenzi, unajua zile. So Romy Jons hapa amekuja na kuandika kwamba umefuta nini kwenye hizo chats zingine? Umefuta nini kwenye hizo chats zingine? Romy Jons anauliza. Huyu akaja akasema kwamba Romy Jons, bro, hata mimi nataka atujibu. Yeye akaja akasema tumuulize Duruvani atakuwa anajua. Kwa sababu kwamba ndio maana nakupenda Romy Jons. Kwa sababu kwamba Romy Jons yeye ni kakako alimuuliza Nana Dolls uko wapi? Nana Dolls akaja akajibu nipo nyumbani. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe na wewe umeona. Kwa sababu kwamba Romy Jons nimezoom mpaka nimeona hiyo message ya mwisho Mondi kamuuliza uko wapi? Shoga bidada akajibu nipo nyumbani. Huyu akaja akasema pia kwamba du. Huyu akaja akasema hapo Romy Jons kama hujaona ni uko wapi? Huyu akajibu nipo nyumbani. Zoom usome vizuri. Yeye akaja akasema pia kwamba usihangaike Romy Jons, tuulize sisi tumeshaziona hizo za chini. Hapo Simba alimuuliza uko wapi? Na Nana Dolls akajibu nyumbani. Imeisha hiyo, wakubwa tushaunganisha doti tukajua. Yakaja akasema Romy Jons ye, hiyo ya chini inasomeka, anamuuliza uko wapi? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba umetumwa ama you are just a video vixen period. Kwa sababu kwamba wenzako wanavujisha chats na wasanii wa Marekani, wewe unavujisha chats na wasanii wa Tandale. Yakaja akasema kwamba Mr. Blue ndo kakuponza. Yakaja akasema pia kwamba ila wabongo bwana, sasa ndo unatuma huku ili tujue waga mna chat inbox. Yakaja akasema pia kwamba atoke na wewe tu kimapenzi ili upumue aisee. Videmu vya kibongo bwana, vishamba kweli kweli. Havijuagi vitu vya private ni private. Hapo kamesikia raha, kanajiona kama ni Zuchu vile. Yakaja akasema yani ni mbwa hawa, hawana pesa, hawana maisha, hawana akili. Yakaja akasema kwamba na wewe Nana Dolls bado una lilia followers tu, mbona umeshakuwa maarufu? Yakaja akasema kwamba Nana siku hizi anajilesi. Yakaja akasema kwamba wewe unamtaka Mondi sio bure. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba hamna chatagi wala nini, ni vile unatengeneza mazingira ya kuliwa na Simba. Huyu akaja akasema kwamba tayari labda kama mwendelezo. Huyu akaja akasema kwamba by force by fire mpaka tuheshimiane. Kwa sababu kwamba baada ya Asha, ila kwa kweli ile video Nana hujaonekana, mimi nilitaka ukae kipande cha J au Dai. Kwa sababu kwamba message ya mwisho ya Diamond Platnumz inasomeka uko wapi, na wewe ukajibu nipo nyumbani. Kama unakubaliana na mimi ni sawa, ni swala.
Hili swala gonga like, okay. Yakaja akasema kwamba message ya mwisho ya Diamond Platnumz inasomeka uko wapi? Kama unaungana na mimi gonga like hapa. Yakaja akasema then akajibu nipo nyumbani. Huyu akaja akasema kwamba naye juu kaandika nilikuwa nataka nikuone nao. Uko wapi? Watu wana zoom bwana. Huyu akaja akasema kwamba si umepewa hela, hebu tulizana huko au unataka akukule. Yakaja akasema huwezi jua ukute kaliwa kalipwa na anahitaji atagiwe, wadada wa mjini bwana utawaweza. Yakaja akasema basi atulize kalio lake, kutotagiwa ndio aposti DM yake sisi tuone. Anasema si ampigie private huko amuulize. Huyu akaja akasema ukweli nilijinga sana, kwa sababu kwamba apewe pesa gani huyu, labda kulipwa aposti upumbavu, sijui maana gani. Yakaja akasema kweli huu mwaka ni wa kufosi, kwa sababu kwamba shida upo na Mr Blue mwishoni kule. Yakaja akasema Mr Blue ndo inabidi amtagi sasa, kwa sababu kwamba hata Mondi cause video yeye ndo akaibebelea. Kwa sababu kwamba lakini sasa akaonekana mwishoni kwa Mr Blue, Mondi ana posti yake tu. Yakaja akasema uko wapi kutoka kwa Diamond Platnumz. Na Nana Dolls akaja akasema nipo nyumbani. Kwa sababu kwamba jamaa anataka kula mzigo, anamuuliza uko wapi? Kwa sababu kwamba niko nyumbani Simba. Yakaja akasema nipo nyumbani. Kwa sababu kwamba kumbe watu tumeona. Kwa sababu kwamba mwambie Mr Blue akutagi. Na Nana Dolls akaja akacheka. Kwa sababu kwamba we naye utakuwa hupati hizi chance next time. There is no need to post the conversation of the two of you. Anasema kwamba wazungu wanasema be professional to attract more chances. Yakaja akasema na umbea wangu nimezoom mpaka nikaona meseji ya mwisho ya Simba inauliza uko wapi. Yakaja akasema pia kwamba nimeona tu meseji ya Simba inasema uko wapi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.